Happy New Year mtazamaji, mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yetu kujumuika nawe tena kwenye makala ya pili ya Dunia Wiki Hii mwaka huu.
Bila shaka Happy New Year na Happy New Year Beatrice.
Happy New Year.
Karibu sana.
Asante.
Karibu katika makala mengine, ni makala ambayo yanaangazia taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni kwa ushirikiano mkubwa wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Bila shaka mtazamaji, tumekuandalia mengi kwenye makala haya ya leo, ikiwemo taarifa kuhusiana na Waziri Mkuu wa Canada Trudeau ambaye amejiuzulu wadhifa wa kiongozi wa chama.
Kadhalika, juhudi za uokoaji zatekelezwa kufuatia tetemeko la ardhi huko Xizang nchini China lililosababisha vifo vya mamia ya watu huku wengine wakijeruhiwa.
Na yamkini raia 40,000 wa Syria warejee nchini mwao kutoka Uturuki kufuatia kung'atuliwa kwa Assad, huku nchi hiyo ikiazimia kurejesha hali ya kawaida.
Bila shaka ndizo taarifa ambazo tumekuandalia japo kiduchu. Wewe tunatoa mwaliko wa mapema sana, twende sawa hadi tamati tukupatie taarifa hizi na nyingine lukuki.
Karibu kwenye makala ya leo mtazamaji, mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Tunaanzia nchini Canada. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Justin Trudeau alitangaza kwamba anajiuzulu wadhifa wa kiongozi wa chama cha Liberal. Tazama.
Akitoa hotuba nje ya makao yake ya Rideau, Trudeau alisema ataendelea kuhudumu hadi pale mrithi wake atakapoteuliwa. Alisema kuwa uamuzi huo umetokana na hali kwamba shughuli za bunge zimekwama kwa miezi kadhaa kutokana na kuthibitishwa kwa wabunge wachache, ndiposa akasema ipo haja ya kuwa na kikao kipya cha bunge. Alisema kuwa alimtaka gavana mkuu Mary Simon kuahirisha vikao vya bunge hadi tarehe 24 mwezi Machi.
Of a minority parliament in Canadian history.
Yamkini raia 40,000 wa Syria wamerejea nchini mwao kutoka Uturuki tangu kung'atuliwa kwa utawala wa Bashar al-Assad tarehe 8 mwezi uliopita, kwa mujibu wa wizara ama waziri wa biashara wa Uturuki Omer Bolat.
Bolat alikuwa akiwahutubia wanahabari wakati wa ziara ya kukagua lango la mpakani la Klivogozu katika jimbo la Hatay kusini mashariki mwa Uturuki. Bolat alisema kuwa zaidi ya raia 27,000 wa Syria wamerejea nyumbani kupitia malango matatu ya mpakani tangu tarehe 9 mwezi uliopita. Uturuki hugawana eneo la kilomita 900 la mpaka na Syria na inawahifadhi mamilioni ya wakimbizi kutoka Syria. Kwingineko, waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Uturuki Hakan Fidan alikariri haja ya usaidizi wa kiuchumi, kifedha na kibiashara ili kuiwezesha Syria kujijenga upya wakati wa mkutano wa pamoja na wanahabari na mwenzake wa Ubelgiji Bernard Quintin jijini Ankara. Fidan pia alitoa wito wa kurejeshwa kwa wafungwa wa kundi la Islamic State wanaozuiliwa kwenye kambi na magereza nchini Syria na nchi zao. Quintin kwa upande wake alisema kuwa Ubelgiji huenda ikasaidia katika kuondolewa kwa vikwazo, ingawa ilisema kuwa watasubiri hatua zitakazochukuliwa na serikali ya muda nchini Syria. Naye waziri wa muda wa mashauri ya nchi za kigeni wa Syria Asad Hassan al-Shibani alizuru Jordan kujadili ushirikiano wa kiusalama na kiuchumi, ambapo yeye na mwenzake wa Jordan Ayman Safadi waliafikiana kuanzisha kamati ya pamoja itakayoangazia usalama, kawi na maswala mengine, kwa mjibu wa kituo cha runinga cha kiserikali cha Al Mamlaka nchini Jordan. Al-Shibani alisema kuwa Syria itaunga mkono juhudi za Jordan za kukabiliana na ulanguzi wa mihadarati kupitia kwenye mpaka wa pamoja. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Na jumla ya watu 126 walithibitishwa kuaga dunia huku wengine 188 wakijeruhiwa baada ya tetemeko la ardhi la kipimo cha 6.8 kukumba eneo linalojitawala la Xizang kusini magharibi mwa China na kuporomosha maelfu ya nyumba katika maeneo ya mashambani kwenye milima ya Himalayas.
Tetemeko hilo la ardhi lilitokea mwendo wa saa 3 asubuhi saa za China, ambapo kitovu chake kilikuwa mjini Sogo katika kaunti ya Digri jijini Shigatse. Kuna vijiji 27 na takriban watu 9,900 katika eneo la kilomita 20 la kitovu hicho. Zaidi ya nyumba 3600 ziliporomoka kwa mujibu wa serikali ya jiji la Shigatse.
ambapo zaidi ya watu 400 waliokuwa wamekwama walinusuriwa na zaidi ya wakazi 30,000 walioathirika wakihamishwa. Maafisa nchini China walipeleka vifaa 22,000 vya msaada kwenye eneo lililoathirika, yakiwemo mahema na mavazi ya kukinga dhidi ya baridi. Zaidi ya waokoaji 12,000 wakiwemo wazima moto, wanajeshi, maafisa wa polisi na wataalamu wa uokoaji walipelekwa kwenye eneo la mkasa huo. Wakati huo huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alielezea masikitiko yake kuhusiana na mkasa huo kwa mujibu wa hatibu wake Stefan Dujarric.
The Secretary General was terribly saddened to learn of the devastating earthquake and the loss of life it caused, the damage that it caused in Tibet, in China. He wishes a speedy recovery to all those injured, and of course expresses sincere condolences with the families of those people who were killed.
Kwingineko, chakula cha msaada kilitolewa kwa waathiriwa waliohifadhiwa kwenye kituo cha muda. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Bunge la Congress lilithibitisha rasmi ushindi wa Donald Trump kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka 2024, miaka 4 tu baada ya wafuasi wake kuvamia majengo ya bunge katika juhudi za kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa awali.
The state of the vote for the President of the United States as delivered to the President of the Senate.
Wabunge wa bunge la wawakilishi na wale wa Senate nchini Marekani walikusanyika kwa kikao cha pamoja kuidhinisha uchaguzi wa rais mteule Donald Trump. Hii ikiwa ni hatua ya mwisho katika kuthibitisha matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka uliopita. Kikao cha bunge la Congress kiliongozwa na makamu wa rais Kamala Harris, aliyekuwa mgombea urais wa chama cha Democratic aliyeshindwa na Trump kwenye uchaguzi huo. Harris aliwasilisha matokeo ya kura kutoka kwa kila jimbo na Washington, huko maseneta wawili na wabunge wawili wa bunge la wawakilishi wakitangaza idadi ya kura. Kuambatana na idadi ya jumla ya kura, Trump alikuwa na kura 312 na kupitisha kura 270 zilizohitajika kushinda kwenye uchaguzi wa urais, huko Harris akipata kura 226. Baada ya kukosa kuchaguliwa tena mwaka wa 2020, Trump alidai kwamba kulikuwa na udanganyifu mkubwa kwenye uchaguzi huo, ambapo mnamo tarehe 6 mwezi Januari mwaka wa 2021 umati mkubwa wa wafuasi wake walivamia majengo ya bunge katika juhudi za kuzuia bunge la Congress kuidhinisha matokeo ya uchaguzi. Kufuatia ghasia hizo, watu watano waliaga dunia huku mamia ya maafisa wa polisi wakijeruhiwa. Takwimu za hivi majuzi zimeonyesha kuwa zaidi ya watu 1500 wameshtakiwa kwa makosa ya kihalifu kuhusiana na ghasia hizo. Rais mteule Donald Trump ataapishwa kuwa rais wa 47 wa nchi hiyo tarehe 20 mwezi huu na kuanzisha kipindi kingine uongozini. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Tukirejea Marekani ni kwamba mwili wa aliyekuwa rais wa Marekani Jimmy Carter aliyeaga dunia hivi majuzi akiwa na umri wa miaka 100 uliwasili huko Washington DC. Tizama.
Ndege ya kirais iliondoka jijini Atlanta, Georgia na kutua kwenye kituo cha kijeshi cha Andrews huko Maryland, viungani mwa jiji kuu. Jeneza la Carter lilipakiwa kwenye gari la mazishi ya kirais na kusafirishwa hadi kwenye mnara wa jeshi la wanamaji la Marekani kwenye barabara ya Pennsylvania kabla ya kupelekwa kwenye majengo ya bunge. Ibada ya wafu iliandaliwa kwenye makao ya bunge huku rambirambi zikiwasilishwa na makamu wa rais Kamala Harris, kiongozi wa wengi katika bunge la Senate John Thune na spika wa bunge Mike Johnson. Familia ya Carter na pia mawaziri kadha wa zamani wa baraza lake la mawaziri walihudhuria ibada hiyo. Jeneza la Carter liliwekwa kwenye majengo ya bunge siku ya Jumanne na kufunguliwa ili umma utazame mwili wake, ambapo ulilazwa humo hadi Alhamis asubuhi wakati ibada ilipoandaliwa katika kanisa kuu la Washington National Cathedral. Rais Joe Biden awali alikuwa ametangaza kwamba siku ya Alhamis ya siku ya maombolezi ya kitaifa kwa rais huyo wa zamani kote nchini humo.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatutamatishia awamu ya kwanza ya makala ya Dunia Wiki Hii. Tunatumai kwamba unaendelea kumakinika na taarifa tulizokuandalia hivi leo.
Bila shaka usiende mbali, manake tunakwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Tukirejea bado tunazo taarifa lukuki. Naam, hii unaitizama ni KBC Channel 1.
Na makala hewani ni Dunia Wiki Hii. Karibu kwenye awamu ya pili. Mike Johnson alichaguliwa kwa mara ya pili kuwa spika wa bunge la Marekani baada ya kuwashinda wanachama wawili kati ya watatu wa chama chake cha Republican waliokuwa wameungana na wale wa chama cha Democratic ili kuzuia azma yake. Tazama.
The total number of votes cast is 434, of which the Honorable Mike Johnson of the state of Louisiana has received 200.
Matokeo ya mwisho yalikuwa kura 218 dhidi ya 216, huku wanachama wote 215 wa Democratic wakimpigia kura kiongozi wa wachache Hakeem Jeffries, naye mbunge wa chama cha Republican Thomas Massie wa Kentucky akimpigia kura kiranja wa bunge Tom Emmer. Wabunge wengine wawili wa chama cha Republican, Ralph Norman wa Carolina Kusini na Keith Self wa Texas, walikuwa wamewapigia wagombea wengine wa wadhifa wa spika, ila wakabadili kura zao mnamo dakika za mwisho baada ya kushauriana na Johnson. Uchaguzi huo wa spika uliokumbwa na changamoto unadhihirisha mizozo ya ndani katika chama cha Republican, ambapo wabunge kadhaa wa chama hicho walikuwa wamepinga kuchaguliwa tena kwa Johnson. Hata ingawa rais mteule Donald Trump alikuwa amemuidhinisha hadharani, hatua hiyo haikuwazuia wabunge watatu kupinga kuchaguliwa kwake. Johnson wa umri wa miaka 52 kutoka Louisiana alichaguliwa awali kuwa spika wa bunge la wawakilishi kufuatia mzozo wa ndani wa chama cha Republican. Mnamo tarehe 3 mwezi Oktoba mwaka 2023, aliyekuwa spika Kevin McCarthy, ambaye ni mwanachama wa Republican kutoka California, aliondolewa kufuatia upinzani wa baadhi ya wabunge wa chama hicho na hivyo kuzua mzozo wa uongozi bungeni. Baada ya kukosa kiongozi kwa muda wa majuma matatu, Johnson alichaguliwa kuwa spika tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka wa 2023 kwenye awamu ya 4 ya upigaji kura. Wakati wa uchaguzi wa bunge la Marekani mwezi Novemba mwaka uliopita, chama cha Republican kilidumisha wingi wa wabunge ambapo kwa sasa kina viti 219 huku kile cha Democratic kikiwa na viti 215 kati ya viti 435. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Wapalestina kadhaa waliuawa kufuatia mashambulizi makali ya angani ya Israel kote katika ukanda wa Gaza, huku mtoto mmoja mchanga akiaga dunia kutokana na baridi kali, kwa mujibu wa hatibu wa ulinzi wa kiraia wa Kipalestina huko Gaza, Mahmoud Basal.
Katika eneo la katikati mwa Gaza, Wapalestina kadhaa waliuawa huku wengine wakijeruhiwa kufuatia shambulizi la bomu lililotekelezwa na Israel kwenye nyumba moja katika kambi ya wakimbizi ya Maghazi, huku wengine kadhaa wakiuawa na wengine kujeruhiwa kufuatia mashambulizi ya mabomu ya Israel dhidi ya nyumba mbili na jengo moja la makazi kwenye kambi ya wakimbizi ya Nuseirat, kwa mujibu wa taarifa ya Basal kwa shirika la Xinhua. Wapalestina zaidi waliuawa kufuatia mashambulizi ya angani ya Israel kwenye nyumba tatu mjini Deir al-Balah na Al-Zawayda katikati mwa Gaza, akiwemo mwanahabari mmoja, kwa mujibu wa Basal. Afisi ya mawasiliano ya serikali inayosimamiwa na kundi la Hamas huko Gaza kwenye taarifa ilisema kuwa mwanahabari huyo Omar Al-Dirawi na wazazi wake ni miongoni mwa wale waliouawa kwenye shambulizi la angani la Israel huko Al-Zawaida, na kufikisha 202 idadi ya jumla ya wanahabari waliouawa tangu mzozo ulipozuka Gaza. Mashambulizi hayo ya Israel Yalilenga vituo vya udhibiti vya kundi la Hamas na pia maeneo ambapo wanamgambo wa kundi hilo walikutana kupanga na kutekeleza mashambulizi dhidi ya wanajeshi na raia wa Israel na kuwaua wanamgambo kadhaa, kwa mujibu wa taarifa ya pamoja ya vikosi vya Israel na shirika la kiusalama la Shin Bet. Israel imekuwa ikitekeleza operesheni kubwa dhidi ya Hamas kwenye ukanda wa Gaza kulipiza kisasi kufuatia shambulizi la kundi hilo kwenye mpaka wa kusini mwa Israel tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka 2023, ambapo takriban watu 1200 waliuawa huku wengine yamkini 250 wakishikwa mateka. Maafisa wa afya huko Gaza kwenye taarifa walisema kuwa idadi ya Wapalestina waliouawa kwenye mashambulizi yanayoendelea ya Israel imepita zaidi ya 45,600 huku waliojeruhiwa wakiwa zaidi ya 108,580. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Na washukiwa watatu walikamatwa kufuatia kisa cha ufyatuaji risasi kwenye jumba la chama cha makanisa ya Salvation jijini Istanbul, Uturuki, kwa mujibu wa taarifa ya afisi ya gavana wa Istanbul.
Wapiganaji watatu waliokuwa wakisafiri kwenye gari la kibiashara walifyatua risasi kwenye jumba la chama hicho katika eneo la Sekmeko kwenye upande wa bara Asia wa jiji la Istanbul, kwa mujibu wa taarifa hiyo. Vyombo vya habari nchini humo vilitoa picha iliyoonyesha wapiganaji hao wakifyatua risasi kutoka ndani ya gari. Kulingana na ripoti, risasi hizo zilipenya kwenye vyuma na glasi na kuharibu ukuta wa jengo hilo. Hakuna majeruhi yoyote yaliyoripotiwa kwenye shambulizi. Washukiwa hao waliokuwa na rekodi za uhalifu kuhusu udanganyifu na kusababisha majeraha makusudi walifikishwa mahakamani baada ya kuzuiliwa kwenye kituo cha polisi, kwa mujibu wa taarifa hiyo, bila kubainisha lengo la shambulizi hilo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Rick Ogola.
Na yamkini familia 2,000 kutoka Msumbiji zimetoroka makazi yao kutokana na ghasia za kisiasa nchini mwao na kutafuta hifadhi kwenye wilaya ya mpakani ya Nsanje nchini Malawi.
Robert Nayeja ambaye ni hatibu wa baraza la wilaya ya Nsanje alithibitisha hali hiyo kwa shirika la Xinhua akisema kuwa familia hizo zimekita kambi kwenye shule na vituo vya kuhamishiwa kwenye wilaya hiyo. Nayeja alisema kuwa baraza hilo na kamati za ulinzi wa raia na kushughulikia majanga zilizuru kambi hizo na kuwasilisha ripoti kuhusu hali hiyo kwa afisi za shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi UNHCR nchini humo ili hatua zichukuliwe. Alisema kuwa idadi ya raia wa nchi hiyo wanaotafuta hifadhi wilayani humo imeendelea kuongezeka huku mzozo wa kisiasa ukiendelea nchini humo. Ghasia za kisiasa nchini humo zilikithiri baada ya mahakama ya upeo kuthibitisha kwamba Daniel Chapo wa chama tawala cha Frelimo ndiye mshindi kwenye uchaguzi uliofanyika tarehe 9 mwezi Oktoba uliozua utata. Waziri wa usalama wa kitaifa nchini humo Pascoal Ronda aliripotiwa kuarifu mkutano na wanahabari kwamba takribani watu 21 wakiwemo maafisa wawili wa polisi waliuawa kwenye ghasia hizo. Malawi inawahifadhi zaidi ya wakimbizi na watu 50,000 wanaotafuta hifadhi kutoka kwa nchi za eneo la maziwa makuu ikiwemo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda na Burundi kwenye kambi ya wakimbizi ya shirika la UNHCR ya Dzaleka. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Kutamatisha makala ya leo, mtazamaji, tumekuandalia makala maalum ambayo ni ya lugha ya Kimombo na tumai kwamba utamakinika nayo. Kuvuka mipaka na tamaduni, safari za kibinafsi kutoka Xinjiang, China hadi Abidjan, Ivory Coast.
Kutana na Mirnadir Tursunjan na Wang Guangsheng, ni wenyeji wawili wa Xinjiang ambao sasa wanaishi na kufanya kazi nchini Cote d'Ivoire.
Wanaenzi raia wa Ivory Coast kukubali tamaduni mbalimbali na kuhimiza ukuaji wa kibinafsi.
Tizama sasa hadithi zao za kipekee na upate motisha kutokana na safari zao.
我叫米热纳德尔图逊江，我来自新疆维吾尔自治区克孜勒苏柯尔克孜自治州阿克陶县。我的父亲是柯尔克孜族，母亲是维吾尔族。我觉得科特迪瓦真的挺好的，不管是它的环境也好，还是它的天气啊。我最喜欢其实是科特迪瓦人，他们其实科特迪瓦人是很友善的，很喜欢他们的那种生活态度。高中的时候我就已经出来了，我高中是在深圳上的学，我相当于是在这种很多元的地方长大的。高中的时候我英语很好，然后我就想着大学可能我想就是也走这种语言这条路，因为我感觉自己可能有点天分吧。我是家里最小的，我家有3个孩子，我有一个哥哥，他现在30多岁，然后一个姐姐也马上30了。其实我离开家已经很久了，所以说跟家人已经习惯了这种视频聊天或者是语音聊天这种模式。其实我家人呢，我爸是很支持我在外面，一直去发展自己，去锻炼自己。但我妈可能还是比较想我，想让我尽快回去。
我叫王广生，我来自新疆乌鲁木齐米东区。我在13年到科特迪瓦的时候，其实，在科特迪瓦的中国人是比较少的。我是2006、07年到海外，当时是到了苏丹，苏丹我们从事叫新集装箱项目。然后08年我们跨尼罗河的大桥，我那时候做项目经理，最后就转到这个科特迪瓦。
目前的话，我的角色是一个业务负责人这样一个角色，有一些客户我也去跟踪啊。开始来的时候学的法语全都是学校里面学的嘛，可能也是会碰到一些口音上的挑战。
我是特别鼓励年轻人到非洲的，因为我们新疆人他这个热情奔放啊，非洲人也是非常热情。认识久以后，我觉得大家可以交朋友。
我记得是今年，元旦的时候，然后那次呢，我就很无聊嘛，然后我看好多朋友都出去吃饭了，然后我就找了几个本地的朋友，然后那本地的朋友他们可能也比较好玩嘛，然后带我去了科特比较高的一栋楼的楼上，然后在那儿做烧烤，然后在那儿看那个全科特全阿比让在那儿放鞭炮。特别热闹，然后跟他们玩感觉还挺开心的，也很感动，自己在异乡也是交到了一些好的朋友。
人的成长过程中，其实很多的时候你是每天都在播种希望，但不一定每时每刻能收到反馈。你个人才能随着集体能有，随着团队啊，能得到很好的成长。
我的梦想就是在人生中尽多的去体验不同的东西，比如说，就像我小时候，我是在多元的环境里面长大的，所以我对这种多元的东西很感兴趣。我就想在我人生里面尽可能去多体验，去多看看，去看看不同的国家、不同的民族、不同的文化，他们的生活状态是什么样的，他们的一个精神状态是什么样子的，这些我都很感兴趣。所以未来呢，可能就是会在不同的国家之间去到处转一转，去发掘、去看这个世界的不同。我觉得就是这些不同里面才存在着这个，在差异里面会存在更多的美吧。
我记得小时候印象最深的就是冬天下雪的时候，因为我们家住在米东区铁厂沟，当时所有的这个周边都是小山丘，这个下雪的时候，大家都在从雪橇从山坡上滑下来，也特别美，也特别壮观。现在想起来，每每想起这个情节，就觉得，还活在童年那种开阔的新疆美景之下。
世界很宽广，但是一步一步的得需要你自己去丈量，所以欢迎大家去丈量自己的世界。